Msikilizaji, karibu katika simulizi inayokwenda kwa jina la Siri ya Usiku wa Manane, ambayo imetungwa na kusimuliwa kwako na mimi msimulizi nguli hapa nchini, naitwa Peter Marlesa. Napatikana kwa simu nambari 0787 8584 59 na kwa nambari ya WhatsApp 0763 060211 na kwa upande wa barua pepe juniormaresa@gmail.com. Kwa upande wa Instagram napatikana kwa Peter_Maresa, lakini kwa upande wa Facebook napatikana kwa jina la Peter Marlesa, lakini kwa upande wa YouTube napatikana kwa jina la Mwanamteule. Karibu. Simulizi yetu Siri ya Usiku wa Manane sehemu ya 8. Tunaanzia tulipoishia sehemu ya 7. Dakika kama 15 hivi tulifunga breki kwenye nyumba ya kifahari na dereva alianza kupiga honi ili tufunguliwe geti. Baada ya kuingia nyumba ambayo nilifikiri kuwa itakuwa na watu wengi, nilishangaa maana kila chumba nilichokiona kushoto ama kulia kilikuwa kimeegeshwa tu na kilikuwa tupu, kasoro vyumba viwili ambavyo hata sikuchosha akili yangu kufikiri kuna nini. Ni majira ya saa 7 na dakika 16 za usiku. Niliongozwa huku nikiwa nimeshikwa mkono na mwenyeji wangu. Nikapelekwa kwenye chumba kizuri kilichokuwa safe contain. Muda si mwingi baada ya kujiraza, nilipitiwa na usingizi. Yapata majira saa 12 za asubuhi, niliamshwa na kelele za magari na honi, maana nyumba tuliyokuwa tumelala ilikuwa karibu sana na barabara kuu ya kuingia mjini. Wakati huu nilianza kurejea katika wimbo wangu wa kila siku, yaani mawazo mazito yalianza kunirudisha mwanzo wa maisha yangu, nilivyolelewa na wazazi wangu na nilivyokuwa kwa shida. Lakini hata siku moja hawakuniacha. Lakini katika mawazo hayo niliendelea kushuhudia vitu vikitembea akilini mwangu kama mkanda mzima wa kifo na mazishi ya baba yangu mzazi. Jambo hilo hata siku moja sikuacha kuliona akilini mwangu kila nikibaki peke yangu. Hapana, haiwezekani. Tena siwezi kabisa kuisaliti familia yangu. Hawa majambazi wameifanyia mchezo familia yetu. Wamemuua baba yangu. Wametufanya tuishi kama watumwa wao. Hapana, haiwezekani. Hivi imekuwaje mpaka wanaingiza kwenye timu yao ya ujambazi? Na mbaya zaidi, nimekubali kwa hiari yangu. Hakika mimi ni mjinga. Ni maneno niliyojikuta nazungumza peke yangu, halafu kwa sauti inayosikika. Kitendo kilichopelekea kijana yule ambaye ni dereva wetu aliyekuwa amelala chumba jirani kuja karibu na mlango wa chumba changu nilichokuwa nimelala ili asikilize mazungumzo hayo na nazungumza nikiwa na nani. Niliendelea kujisemea, hakika tamaa hunasa watu. Nimetamani maisha mazuri na kwa njia ya mkato, ila yatanigharimu. Hapana, mimi sijakubali toka moyoni. Nitatumia akili zangu zote ili nitoke. Mara kikasikika kicheko kilichonifanya nigundue kuwa kumbe si mawazo bali ni maneno yaliyosikika. Bro, unachekesha sana. Hivyo unajua si rahisi kujitoa kwenye kikosi hiki. Yaani mawazo na uhalisia wako viko mbali mbali kama mbingu na ardhi. Alizungumza maneno hayo huku anaingia chumbani kwangu, maana mlango nilikuwa nimeuegesha tu ili wakiwa na shida na mimi waniamshe kwa urahisi. Nilimwambia, kaka usinicheke, yaani moyo unauma sana. Kijana kama mimi badala ya kufanya mambo ya maana nafanya ujambazi. Hapana, moyo wangu unauma sana. Akacheka tena huku akinishika begani. Kaka, hivyo ulilazimishwa? Nikamjibu kwa unyonge, hapana. Basi kazi iendelee. Na kizuri zaidi, hata sisi tuna wazazi, tuna wake, watoto na ndugu zetu. Tena tuna familia zinazotutegemea. Tupige kazi. Tukiwa kwenye mazungumzo hayo, ilipigwa simu na alipopokea aliitikia, ndio bosi. Nikasikia sauti ya yule jambazi aliyejulikana kwa jina la Mtoka Kwao, nayo ilikuwa ikisema hivi: tafadhali sana huyo kijana mpeleke kwa yule daktari wetu wa mifupa. Muda mchache toka hivi sasa Dr. Dorini atapita hapo, maana likizo yake ilianza jana. Atakuwa msaada mkubwa sana kwenye matibabu hayo. Baada ya kukata simu akaniambia, bro, leo matibabu yako yataanza, jiandae maana Dr. Dorini atakuja hapa ili twende naye hospitali. Nikamjibu nimechangamka kidogo, sawa kaka. Dakika kama 15 hivi tulisikia geti likigongwa, mlinzi akafungua na Dr. Dorini akaingia akiwa na gari lake la kifahari. Akaachia tabasamu na kunisalimia, Sylvester, mambo?
Nikajibu kwa kujistukia, poa Dorin, mambo vipi? Poa Sylvester, kama vipi safari ianze? Nikamjibu kwa matani, mimi si mpaka poda wala wanja, hata ukiniamsha usiku wa manane nipo tayari. Akacheka huku akinifungulia mlango wa gari. Wakati anafungua upande wake aliendelea kucheka na kusema, hakika unapenda matani sana. Potezea mrembo, tumetoka familia za vijijini, zina mwingiliano wa watu wa tabia mbalimbali. Matani ni sehemu ya maisha yetu, chukulia poa tu. Wakati huo safari ya kuelekea hospitali imeanza. Mimi, Dorin na yule kijana ambao wote ni wenyeji wangu tulipitia mitaa ya barabara ya Sahara, tukashuka stendi ya zamani ya Tanganyika karibu na soko kuu, ambapo Dorin alisimamisha gari. Tukaelekea kwenye duka lililokuwa karibu na pale alipopaki, ambapo alinunua begi. Sikufahamu begi hilo ni la nani. Na duka la pili akaniambia nichague nguo ninazozipenda. Akaendelea kuniambia, Sylvester, nafanya hivi kwa sababu hukuja na nguo yoyote. Uwe huru na tusiende umbali mrefu. Begi lile lilisheheni nguo, viatu, mikanda na vitu vingine vidogo vidogo. Baada ya hapo tulipita duka la simu. Akaniambia, chagua moja kati ya hizo zilizo kwenye mstari wa chini. Nilichagua simu moja kati ya zile alizonionyesha, na niliyoifikia ilikuwa aina ya Infinix Note 5 ambayo ilikuwa ikiuzwa shilingi 680,000. Hata bila kuomba kupunguziwa senti, alihesabu hela na kumkabidhi mwenye duka, na risiti ikaandikwa kwa jina langu. Na safari ya kuelekea Bugando hospitali ikaanza mara moja. Baada ya kufika na kufanyiwa uchunguzi na jopo la madaktari akiwemo Dr. Dorin, walishauriana kuwa hakuna huduma zaidi ya kupelekwa kwenye tiba ya mazoezi ya viungo, yani physiotherapy, maana tatizo la mguu wangu linaelekea kuondoka, kwa maana mguu ulikuwa unaelekea kuunga. Nikapewa nesi atakayekuwa akiniangalia mara kwa mara, na nikapewa chumba cha kuishi kama nilivyokuwa naishi nyumbani. Baada ya kukamilisha taratibu zote, Dr. Dorini na yule kijana wakaondoka na kuniachia pesa ya matumizi. Afya yangu ilizidi kuimarika na furaha ya moyo ikazidi kurejea. Nikiwa kwenye chumba changu nimepumzika baada ya kutoka mazoezini, nikaangalia kiasi cha pesa nilichokuwa nacho. Zile za awali na nilizoachiwa na Dr. Dorini zikafikia kama shilingi 500,000 na shilingi 67,000. Akili mpya iliyonijia ni kuchukua kama 300,000 na kumtumia mama yangu. Nilijivuta kwa kuchechemea kwa mwendo wa taratibu mpaka pale getini. Nikamuomba mlinzi mmoja wapo aniwekee pesa ile kwenye simu yangu kwa njia ya M-Pesa. Kiasi hicho baada ya kumtumia mama yangu, nikampigia simu na kumsalimu. Shikamoo mama. Akaitikia kwa bashasha. Marahaba mwanangu, hujambo? Sijambo mama, mimi nipo Bugando napatiwa matibabu kwa sasa, ila naendelea vizuri. Kwa sasa ninaweza hata kutembea mwendo kidogo. Oh, pole na hongera mwanangu. Ashukuriwe Mungu, utapona tu. Halafu mama, nimekutumia kisenti kidogo kiwasaidia hapo nyumbani. Ni kama 300,000 hivi. Mama yangu akapiga kelele za furaha huku akisema, asante sana mwanangu, asante sana. Mungu akusimamie katika mipango yako. Na baada ya kukata simu ile, nikaendelea tena kuwaza moyoni, hakika usilolijua sawa na usiku wa giza. Na siku hii nilijiona mwenye furaha sana, maana nimeisikia sauti ya mama yangu. Nikarudi ndani na kujipumzisha. Je, unataka kufahamu nini kiliendelea? Basi kutana nami katika sehemu ya 9 ya simulizi hii inayokwenda kwa jina la Siri ya Usiku wa Manane, iliyotungwa na kusimuliwa kwako nami msimulizi nguli hapa nchini, naitwa Peter Marlesa. Napatikana kwa simu nambari 0787 858459 na kwa nambari ya WhatsApp 0763 060211, na kwa upande wa Facebook napatikana kwa jina la Peter Marlesa, na kwa upande wa barua pepe juniormaresa@gmail.com, lakini kwa upande wa Instagram napatikana kwa jina la Peter_Maresa, na kwa upande wa YouTube napatikana kwa Mwanamteule. Tukutane sehemu ya 9 ya simulizi hii inayokwenda kwa jina la Siri ya Usiku wa Manane. Asante na kwa heri.